Jambo lao. Ukiona watu wanaongoza ligi basi ujue Yanga hajacheza, ndio maneno ambayo anapasa kuyatumia hapa. Daudi, shwari?
Shwari kabisa. Mambo fresh.
Mmeanza ligi?
Tumeanza ligi kwa kishindo kama ulivyoona. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumeanza kwa ushindi wa goli 5. Kwa kweli ni jambo la kumshukuru Mungu, na niseme tu kwamba niwapongeze viongozi, benchi la ufundi pamoja na wachezaji kwa ujumla. Kwa kweli wametuheshimisha wananchi, na mimi niwapongeze pia mashabiki wenzangu wa Yanga tulivyojitokeza kwa wingi kuja kusupport timu. Kwa kweli tumeanza kwa kishindo, naamini ubingwa tunakwenda kuutetea.
Unazungumzaje mchezo?
Mchezo nauzungumzia vizuri, tumecheza vizuri. Tumecheza vizuri sana kuanzia nafasi ya mabeki, viungo mpaka washambuliaji wote wamecheza vizuri. Tuseme nawapongeza sana kwa kifupi.
Pacome Zizu anafunga goli la kwanza akiwa na Yanga, Konkon anafunga bao la kwanza akiwa na Yanga. Hii ina maana gani?
Ina maana kwamba Yanga anakwenda kuwa bingwa msimu huu, alafu pasipo kujua yupi mfungaji halisi wa klabu ya Yanga. Ndio maana ukaona kwamba wachezaji, ukaona kwamba mpaka wa mabeki wanafunga kina Jobu, ukija viungo washambuliaji wenyewe, kwamba Yanga safari yeyote anakufunga, hata Diarra anaweza kufunga safari. Mimi tena ningetamani mechi ijayo Diarra simame namba 9 pale, ili watu waone kwamba ukubwa wa Yanga, yani Yanga ni kubwa kama unavyoona ile brand ya Sekeli Farm ile, kama unaifahamu ile.
Mwenyewe hapa Sekeli Family, ukubwa wa Yanga.
Yes, niambie.
Kwanza poleni kwa uchovu wa safari ya kutoka Djibouti mpaka Tanzania.
Kwa tunashukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah tumeendelea safari, lakini mchezo umekuwa mwepesi kwa sababu tumejiandaa, vikosi ni kikubwa kipana. Wapambanaji wetu waliochaguliwa kwanza wameonyesha kile ambacho kimestahili, na kikweli ligi ndio hii tunaanza, hii ndio bismillah wanasema ligi tumeanza. Wao mechi 2 goli 6, toa 2 nabaki na 4, sisi tuna 5. Kwa hiyo tuko vizuri mpaka sasa hivi. Yeah, tuko vizuri.
Aziz Ki anatokea ngao mpaka leo amewaka deile. Mwalimu amemwanzisha katika mchezo huu wa ligi kuu na Pacome pia ameanza. Unazungumzia kiwango cha Stefano?
Mimi niseme tu, mimi nilikuwa sina wasiwasi kabisa na Aziz Ki kwa sababu Aziz Ki ni mchezaji wa daraja hilo ambao sisi kwenye ligi yetu kiukweli kwa sasa, kwa sababu heshima ambayo tumepewa sasa hivi kwenye ligi ndo anastahili kucheza. Lakini niwaambie kiukweli, Aziz Ki sisi tunalazimisha, yani Yanga tunalazimisha awepo kwenye ligi yetu. Aziz Ki sio wa ligi hii kiukweli. Yani sijawahi kuwa na mashaka naye popote, na hamna shabiki yote hayo wa Yanga au wa timu pinzani yote hana mashaka na Aziz Ki. Huenda labda kama kuna uchawi, lakini kama mpira ule mwamba hatari wa moto anajua.
Konkon bao lake la kwanza na Yanga, walosema mmepigwa wanaenda kuambia,
Waje na klipu zao zile. Tunasubiri wate klipu zao na klipu yetu hapa tuonyeshe goli maridadi, tunaweza kusema ndo goli bora la mchezo. Tunaweza tukasema sasa anafunga yeye. Kwa hiyo ndugu yangu mimi nasema tu muone mashaka naye. Tunasubiri atuonyeshe klipu ya mashaka.
lakini mmefurahi.
Tumeridhika sisi wananchi, tumeridhika. Kiongozi kilichoonyeshwa na kila mchezaji wa Yanga Afrika ametulizisha, ametufurahisha. Yes.
Frankie, no. Yanga sawa, Yanga imecheza leo. No Lomalisa, Yanga inashinda. No Djigui Diarra, Yanga inashinda. No Captain Beka Bakari Nondo, Yanga inashinda. Ina maana gani?
Ina maana utofauti mkubwa sana kati ya wala chipsi na wala ugali. Of course sisi tukiwa kama mashabiki wa Yanga Afrika, mi of course mimi nakaa Kinondoni. Baada ya kusikia KMC wanakaa Kinondoni na mimi nikahama mule mule. Sasa hivi nakaa Tabata, nakula ugali nyama na vyakula vingine, lakini neno chips hapana. Na ndio maana ukiangalia hao wenzetu baada ya kusikia wanakula chips yai, tukawapa adhabu ya chips yai. Niwaambie tu mashabiki wa KMC pamoja na wachezaji wao, chips yai ni chakula, lakini sio chakula ule uje ndio uje ucheze na Yanga Afrika. Sasa hivi tunakufunga na mchezaji wa aina yoyote. No, baada wachezaji zaidi ya wanne watano kwa kikosi cha kwanza hawapo, lakini timu imeperformance vizuri. Mimi niwaambie tu kwamba hili la sasa hivi ni mpango mkakati ambao tumewekwa na viongozi wetu, maana tunaitengeneza timu ambayo inakwenda kuleta kombe la Afrika hapa. Sasa kama wewe utabisha, endelea kula chips yai, utaona kitakachokutokea. Utakula goli 4 au goli 5 hapa.
Hii ni dozi ya KMC ama kwa yote anayekuja mbele?
Tunapoanza ligi na ndio maana yeyote anayekuja, leo tumepiga 4G, kesho kutwa usishangae tukipiga 7G. Hilo linaweza likatokea. Na niwaambie tu kombe hili unaona mara 29, maana tunaitafuta kombe ya 30 ili tuache mbali wapinzani wetu. Na hii ni salamu kwa timu mpinzani. Tukikupiga wewe tangaza, usipotangaza tunakurudia tena.
Ni mjeuri ndo atakutana na dozi hii, ama mgonjwa atatibiwa kutokana na ugonjwa wake?
Yaani utakapokuja ndio utakapokupokea. Leo KMC kaja na chips yai, tumempa ugali nyama choma. Kwa hiyo yeyote atakayekuja inabidi utuambie umekula chakula gani. Ukituambia umekula chips yai kama KMC hawa, tunakupiga goli 4. Ukisema leo tumekula ugali, maana yake utaambulia hata goli 2, na ndio maana mwenye ligi yake amerudi. Tukiwa na ubingwa mara 29 tunatafuta ubingwa wa 30. Maana yake waambie hata wapinzani kwamba ukiona Simba anaongoza jua Yanga hajacheza.
Wale ambao walikuwa wanakaa wanacheka wanasema Yanga hii mbovu, Yanga ya Mayele ndio Yanga bora, wanaenda kuambia?
Mimi niwaambie tu kwamba kwa sasa hivi hakuna kubashiri kwamba mchezaji fulani atafunga. Leo tunataka tutafute mtu yeyote, hata golikipa wetu apande mbele akafunge goli, kwa sababu timu inaandaliwa, shehe wangu. Sio anakosekana mchezaji mmoja mnaanza kulaumiana, hapana. Leo mchezaji yeyote anafunga kwa mazingira aina yoyote. Ukiangalia Azam tuliwafunga kwa mchezaji wa aina yote. Angalia mashabiki wa Azam wanapata tabu sasa hivi hapa. Leo mashabiki wa Azam leo wengi wananiomba ndugu zangu, ukitaka kuhamia Yanga nini? Nikamwambia ukitaka kuhamia Yanga sema tu Aziz Ki, utahamia Yanga moja kwa moja.
Tuna mbwembwe kwa sababu haya mashindano ni ya kwetu na yameandaliwa kwa ajili yetu, ndio maana unaona haya yote yanayofanyika ni kwa ajili ya Yanga tu. Hata timu au timu zingine au mechi zingine zilipokuwa zinaendelea palikuwepo bado hapajaanza ligi. Leo ndio imeanza ligi rasmi kwa sababu wale wenye kombe lao wamecheza leo. Ndio maana unaona ukubwa wa Yanga na ukubwa wa timu ambayo imeenda kucheza leo imeenda kudhihirisha. Huu mji wote umesimama, sio mechi zilizopita. Leo ndio ligi imeanza rasmi. Ndio.
5 KMC kachezea. Mlimpania ama mlitaka kuonyesha kwamba leo ndo tunaanza ligi?
Sio kumpania, hicho ni kiwango ambacho tunacho cha standard na bado tutaendelea kwa sababu tulidhamiria sana kufundisha au kuzielekeza au kuzipa elimu timu ambazo zinashiriki kwenye ligi kuu na timu ambazo zinashiriki ambazo tunacheza kwenye makombe pamoja, kwamba tunapocheza nao ni lazima tutoe dozi au tutoe elimu. Elimu hii ndio inaenda kufanyika kwamba bwana, mpira unachezwa hivi na kinaenda kufanyika hivi. Ijapokuwa hapa nyuma siku mbili tatu ilikuwa inazungumzwa sana nafasi ya striker au ilikuwa inazungumzwa sana kwamba timu haiperform kwa upande wa mbele, hapatikane magoli, lakini huo ugonjwa kiufupi umeshaisha. Yoyote sasa hivi anafunga na yoyote anaweza akaasisti na yoyote anaweza kuipa timu matokeo mazuri kwa magoli mengi. Kama leo umeona mtu kala 5 bila.
Pacome tu anafunga goli lake la kwanza, lakini anacheza mpira mkubwa sana. Unaenda kuzungumzia kwa Pacome?
Yule ni MVP. Ina maana ukiona umesajili mchezaji kama yule mwenye quality nzuri ambao pale alipokuwa anachezea walimpa tunu kwamba yeye ndo mchezaji bora na ni mchezaji ambaye ameweka kwenye viwango vile.
Rais anapita yule.
Naam.
Rais anapita. Una nini la kumwambia?
Kwangu mimi nampa heshima kwa sababu tayari yale ambayo tulikuwa tunadhamiria kuifanya ameyatenda na amefanya kazi kubwa sana. Hilo ndo kubwa zaidi. Yale aliyotuahidi ndo kashatimiza. Naam.
Una nini la kuambia labda watu upande wa pili ambao walikuwa wanazungumza sana?
Kiufupi tu ninawaambia kwamba mpira unapoenda kuchezeka sio mpira ule ambao wenyewe walikuwa wanategemea, mpira wa magazeti, mpira wa maneno, mpira wa media. Sisi tunacheza mpira wa carpet kama leo tulivyodhihirisha. Tunasema bwana tumewaleta wachezaji professional kwa East Africa na dunia nzima wanatambulika. Ndio haya leo tumeenda kuyaonyesha. Angalia Pacome, Konki na wengine wamecheza mpira mkubwa sana ambao watu wengi walikuwa na uhitaji kwa sifa ambazo Yanga imefika na Yanga inaendelea kutoa elimu katika mpira wa soka Tanzania.
Simba anaanza goli 4, anafuata na 22.
Naam. Ndio.
Wewe unaanza goli 5.
Naam.
Tutegemee kuna mtu anafungua 10-7 na kuendelea.
Simba ameanza goli 4 lakini karuhusu 2 na kafungwa na mtoto mdogo ambaye mimi ndo nimemlea. Kwa hiyo hiyo biashara imeshaisha, lakini ukirudi kiwango alichocheza tena na Dodoma Jiji ni kibovu zaidi. Kwa hiyo wale wakikutana ni sawa sana pipa na mfuniko. Sisi tumeonyesha uwezo mkubwa kama hii jinsi tulivyokuwa tumedhamiria na tulivyoacha kiwango. Kwa hiyo hiki ndo kiwango ambacho tunaenda kukiendeleza. Ina maana sasa hivi kama ni Saudi Arabia basi ndo inapatikana kwa Yanga hapa. Ina maana sisi tunaleta mastaa wote ambao wanajua mpira. Kwa hiyo Yanga ni sehemu tegemeo kwa wachezaji, tegemeo kwa soka ya Tanzania na pia tegemeo kwa kuinua vipaji vya wachezaji wa hapa nchini na Afrika nzima. Ndio maana panafanyika kimbilio la hapa.
Bwana, asante White.
Hapa moja sana.